Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mbele ya yote kwa majina, mimi naitwa Mchungaji Umba Aaron ambaye ni mchungaji mwangalizi wa kanisa la RMCA ambalo inaitwa kwa urefu Restoration Mission Church in Africa. Hiyo ndio huduma na mimi ndiyo mwangalizi na mbeba maono ama mwanzilishi wa huduma hii. Siku ya leo ninayo furaha kuwa mbele yenu kuwahabarisha namna huduma hii ilianza na hata na wewe ujue nini ambayo unaweza ukaniunga mkono ili tusukume gurudumu hii mbele. Ni kwamba huduma hii tumeianza katika mazingira hii ambayo umeona, na kama tumeanza, Mungu ametia maono makubwa ndani yetu kabisa ya kutaka kuwarejesha watu kwa Bwana Mungu wao. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na katika kumfanya mtu kwa mfano wa Mungu na sura, kuna yale maneno sita ambayo Bwana Mungu alikuwa nataka kabisa mtu kwa mfano wake ayatumikishe. Wengi wameacha sura na mfano wa Mungu. Zaidi ya yote, katika huduma hii, mission yetu tunalenga zaidi kwenye kitabu cha Luka sura yake ya kwanza na mstari wake wa 16 mpaka 17. Tutapata muda tunaweza kusoma, lakini hiyo ndiyo objective yetu ambayo tuko nayo kwenye huduma hii. Kwa hiyo nikualike ya kwamba utufuatilie kwenye mitandao yetu, utufuatilie, utatuelewa ni nini ambayo inatakiwa. Lakini zaidi ya yote, acha nikualike ndugu mpendwa ya kwamba huduma hii bado ni changa, hata wewe utatuona, lakini tukuombe mahali ulipo basi Mungu akupe nafasi uone ni nini na wewe unaweza ukatusapoti nayo ili tufikie lengo na mazumuni ya kanisa hili. Kwa hiyo ndiyo maana ninakuita ya kwamba karibu karibu kwenye kazi zetu zote ili tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikubariki na Bwana Mungu naye akuone ya kwamba wewe pamoja na mimi tunaweza tukaendelea. Amen. Ndiyo ndugu mtazamaji, nilikuwa naendelea nikikuhimiza na kukualika sababu ya kwamba wewe ni mmoja ambaye wa wale ambao wanaweza kufanya huduma hii iendelee. Ndio maana nilisema ya kwamba ukisoma kitabu cha Hagai sura yake ya kwanza mstari wake wa 8 mpaka 9, hiyo mistari ndio tunalenga. Inasema kwamba walitarajia kupata lakini hawakupata. Sababu gani? Wao waliacha nyumba ya Bwana kwenye hali mbaya. Ndio maana Biblia ukisoma mstari wa 9 anasema ya kwamba pandeni mkate miti, sababu katika kupanda kwenda kukata miti ni moja ya kuja kumjengea Bwana nyumba, kazi ipate kuendelea mbele. Ndio maana nilikuwa naanza kukueleza ama kukuonesha mazingira ya kanisa namna ilivyo, ya kwamba pamoja na wewe na msaada wako itakuwa ni baraka ambayo Mungu anaweza kukubariki wakati sisi tutakapogusa msaada wako na kuitendea kazi. Ndio maana nikisema ya kwamba karibu katika huduma hii. Huduma hii kabisa tumeanza kwenye mazingira kabisa, sijui nieleze nini ili unielewe, lakini ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye aliwafanya wanafunzi waelewe, Roho Mtakatifu aliwafanya wanafunzi waende na Injili. Roho Mtakatifu aliwafanya wanafunzi Jerusalem wafikie kwanza kuwashangaa ya kwamba ni tukio gani ambayo imefikia leo. Ninaamini Roho Mtakatifu atakusaidia na kukuelekeza nini ukifanye kwa ajili ya huduma hii. Kwa hiyo na nikualike ndugu msikilizaji ya kwamba hii ni ombi ya kanisa ila RMCA ya kwamba tunayo hamu kabisa kupata msaada wako mahali popote ulipo, sababu huduma hii kama vile tulivyoandika kwenye maandishi ya kwamba huduma hii ni huduma ambayo inakusanya rika zote za dunia. Na huduma hii ni huduma ambayo inajikiti sana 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 kuwarejesha watoto wa Mungu ili wafikie kumjua ya kwamba bila yeye hakuna kitu kitakachofanyika. Kwa hiyo hiyo ndiyo lengo na mazumuni ya huduma hii ya RMCA Restoration Mission Church. Kwa hiyo nikubariki na Mungu.